Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna picha yake bwana hapa ambayo kaweza kuposti, lakini pia ameposti pia na video. Inavyoonekana ni kwamba yuko nje ya nchi. Amekwenda huko, yuko kwenye pipa. Picha ambayo kaweza kuposti, lakini pia kuna picha zingine hapa ambazo kaziposti akiwa huko maeneo ya nje pamoja na ka video fulani hivi ambako amekaposti kwenye page yake. Na hapa baada ya kuwa ameposti hivyo, naona comment za watu kidogo ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu hapa anasema wa kwangu, nakupenda sana mrembo Hamisa Mobetto. Ambapo huyu hapo mwingine anasema kwamba yani anasemaje huyo Mobetto, mimi nakupenda sana, nijibu basi hata comment yangu nifarijike mwenzako. Huyu akaja akasema pia kwamba hili ni taifa gani hili? Anasema kwamba siku zote umebarikiwa nyash. Huyu akaja akasema pia kwamba sweetheart wetu wa Tanzania, uko upande wa pili mapovu yashaanza kuwatoka, eti tuna boost followers kama rais na wao basi wa boost. So hapa anasema upande wa pili kule kwa maadui mapovu yashaanza kuwatoka, wanadai eti Hamisa Mobetto ana boost followers. So hapa anasema kama ni rais basi na wao wa boost, alafu tukutane kileleni. Huyu akaja akasema kwamba Doha. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema too beautiful. Huyu akaja akasema Hamisa Mobetto, Chris Brown ameanza kuingia kwa mfumo wako. Akaweka emoji ya kucheka. So yeye anasema Hamisa Mobetto, Chris Brown, Chris Breeze eti kashaanza kuingia kwenye mfumo. Kuna saa kwamba mwamba kabisa, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema njoo Nairobi holiday. Yakaja akasemaje huyu? Anasema nakupenda sana wewe, pande zipi mami? Huyu akaja akasema pia kwamba tengeneza supu za Azizi hizo. Tengeneza supu za Aziz Ki hizo. Huyu akaja akasema pia kwamba shem kama shem. Huyu akaja akasema kwamba kwetu hakuna dalali. Okay. Huyu akaja akasema Mungu Baba Hamisa, unajua wewe ni mrembo sana walai. Anasema mimi nakupenda mno. Huyu akaja akasema pia kwamba msalimie Rick Ross Komasava. Huyu akaja akasema star wa kike Tanzania number 1, number uno. Kwa sababu kwamba hivi kwa Aziz Ki ulifata kiatu au? Mwingine pia akaja akasema mashallah Hamisa wewe ni mzuri sana lakini kutupa vocha. Huyu akaja akasema definition of beauty. Huyu akaja akasema mrembo kweli kweli, mbona hupatikani WhatsApp au umeshani block nini? Kwa sababu kwamba kweli umemwacha Kevin Sowax, maana mlipendezana kweli. Kwa sababu kwamba du kuna kama unataka kunenepa karibu tukuhudumia. Okay. Akaja akasema so gorgeous Hamisa. Hamisa, tuna gauni kali sana, tunatamani tukupatie uvae, ni kali sana. Na hiyo shape yako ulionayo basi itakuwa ni kitu safi mno. Huyu akaja akasema pia kwamba Dubenga United Arab Emirates, welcome again Hamisa Mobetto. Kivutio cha taifa. Kwa sababu kwamba kutamani simu za wenzako kuja shop kununua. Huyu akaja akasema kwamba mrembo kweli kweli Hamisa. Huyu akaja akasema game za kishua zipo. Huyu akaja akasema hivi mahusiano ya Hamisa Mobetto na Rick Ross yalifikiaga wapi vile? Maana wengine tulikuwa shule na tunarudi tena shule. Huyu akaja akasema pia kwamba we know you are going to sell that good to the next customs. Anasema pia kwamba to the next customers. Okay. Anasema kwamba it's yours anyway, all the best. So huyu hapa manake anasema eti Hamisa Mobetto anaenda kujiuza huko nje ya nchi, kwa hivyo anamtakia heri. Yakasema kwamba it's only Hamisa Mobetto who is living a soft life. The rest are noise makers. Mwingine akaja akasema kwamba best of the best all the time, kaweka emoji ya kushukuru. Kila mtu na ndoto zake, kwa sababu kwamba mtandio wa Hamisa Mobetto upo. Okay, huyu akaja akasema kwamba mama Simba tajiri Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba kuna watu wanaishi ndoto zao.
na kuna mie mtazamaji. Mwingine akaja akasema tatizo unazidi kuwa mzuri wewe. Yakaja akasema pia kwamba pretty, mrembo kwelikweli Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba nilikuwa kwenye hiyo taxi mbele hapo jamani, naomba tuonane kabla hujarudi Tanzania Hamisa. Mwingine pia akaja akasema Hamisa, huna hata mdogo wako wa kike, angalau mimi nijisogeze kwenye familia yako. Maanake watu wanasaka hata mdogo wake tu ili mtu aweze kuingia kwenye mfumo kwa Hamisa Mobetto kutokana na upendo ambao watu wanampenda Hamisa. Yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasema mashallah Hamisa Mobetto, hata ukijisaidia sidhani kama kinyesi chako huwa kinatoa harufu. Yakaja akasema pia kwamba amekata utumbo wala hajisaidii kabisa. Yakaja akasema kwamba Hamisa wangu, akaika emoji ya love. Yakaja akasema yo, you deserve it mama. Yakaja akasema kwamba my favorite, akaika emoji ya love. Yakaja akasema mine too. Yakaja akasema pia kwamba beautiful city of the city girl. Beautiful city of the city girl. Okay. Mwingine pia akaja akasema dada wa taifa, mtu asiguse comment yangu. Mwingine pia akaja akasema beautiful cute, mrembo kweli kweli Hamisa Mobetto mashallah, huku ni Burkina Faso huku bye. Yakasema kwamba beautiful Hamisa Mobetto, mrembo kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba naona umepeleka eti naona umepeleka deshi kwenye nchi za watu. Yakaja akasema baby girl. Yakaja akasema pia kwamba unatupa shida kukuroga sisi maadui zako. Hamisa Mobetto unatupa shida kukuroga sisi maadui zako. Mwingine pia akaja akasema yani kuna wengine wakiandika tu status anafanyiwa kweli. Mimi sasa hadi kwa mganga bado mtu hastuki, hata kunipeleka Kenya tu imeshindikana. So huyu hapa anasema kwamba kuna wanawake wengine kuandika tu status kwamba bwana najisikia kwenda sehemu fulani, manake mpenzi ambaye anatoka naye kimapenzi basi anahusika, anabeba anapeleka kule ambako mtoto wa kike ametamani kwenda. Lakini huyu hapa anasema kwamba yeye amejaribu hata kwa waganga lakini bado mpenzi wake hata shtuki kumpeleka sehemu ambazo anatamani kwenda. Yakaja akasema ndugu zangu hali ni ngumu kweli kweli, njooni mniungishe. Okay. Yakaja akasema mnakimbilia kusoma comment za wenzio tu, kuandika zenu. Yakaja akasema kwamba haka katoto kama kamezaliwa sasa hivi. Kwa sasa kwamba Wema na yeye angelikuwa kwenye hii status, ila visa yake ime expire. Yakaja akasema nani alikwambia hivyo?
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts